Karibu tena mtazamaji, kama nilivyokuarifu hapo awali ni kwamba tuko na Mama Esther. Kwa haraka haraka, Mama Esther, unasema kwamba msichana wako Anna aliweza kupata mtoto wa kwanza form 4,
Alifanya form 4 na mimba.
akapata mimba nyingine ya mtu ambaye asiyemjua.
Akapata mimba nyingine.
Ehe.
Form 4 hakumaliza, hakufanya mtihani yote, alifanya nusu na alikuwa na C+.
Alipewa matokeo hata kama alifanya mtihani nusu.
Iko kwa shule. Sijaendea juu na kuna pesa anadaiwa. Sijaendea. Na alikuwa anataka sana kwenda college, sasa mimi nikakosa pesa. Sasa nikakosa pesa nikampeleka college. Juu hata yeye utamani sana kukua kwa kasi. Hata saa ingine anajiongelesanga na hii mambo najikutanga mimi si kupenda kwangu, najikutanga nimekunywa pombe. Sasa kikunywa pombe ni kutufuruga, kunishika hapa nichape huyu.
Mtoto wako mwenyewe
Sasa hata alitoka Lang'ata juzi, Januari alitoka Lang'ata. Nilimsikiza juu kunisumbua.
ulimshikisha kwa nini? Ilikuwaje?
Kunisumbua. Ananichapa na ninyonga, anataka kuniua.
Mtoto wako mwenyewe
Anataka kuniua. Si mimi nikasema sasa hii pale tumefikisha na huyu mtoto ataniua. Juu ananikibirianga tu hapa kwa singo. Nikasema sasa hii juu hata tangu atoke huko Lang'ata, sasa hii akiona tu atusikilizani, ananiambia hata nikuondokee, usinirudishe wapi?
Lang'ata.
Sitaki kurudi huko mama. Sitaki kurudi huko mimi mama. Acha nikuondokee. Tukifurugana ananiondokeanga siku hizi naona akona kaheshima at least. Ananisikiza kidogo.
Na sasa amekuzalia watoto wangapi?
Sasa hii amekona watoto watano.
Kila mmoja na baba yake.
Hata wasichana wanasirika hapo kwangu. Kaki, hebu toka, huyu mtoto anafanana na bwana yangu. Mimi naambia ngadeni nikamuuliza hiyo maswali na huko. Wanakuja wanakaangalia hivi nikekemekabeba. Mama Kaki, aka kama mtoto kanakaa bwana yangu. Ita huyo Kaki aniambie walikuwa wapi na bwana yangu akipata mtoto. Wewe unasema naonanga mambo gani mimi? Na siwezi funika mtoto ni ghetto. Umekaa chini wakuta mama anakachungulia kanaangalia masikio, kanaangalia hivi. Naambia ni nini? Mama, hapana mama Kaki. Na ni wasena tofauti. Huyu mtoto anafanana na bwana yangu.
Na mwingine anasema huyu anafanana bwana yangu.
Sasa mimi nikauli, sasa mimi mnaniambianga nifanye nini mimi? Si mwache mimi nilee watoto wake. Si wacha kunimata nikonongezea mambo. Ndio mkaulizana na huko. Lakini mtoto ni wangu. Mtoto ni wangu.
Na Kaki anasema, unamuuliza Kaki umezaa na bwana wenyewe.
Ni uuliza nani? Ananiambia mama, ni wewe maneno mengine unaongeanga, wewe unaongeanga maneno mengine. Hiyo miaka yako ni kwa kunisanyo maswali kama hiyo. Mimi nikamwambia sasa ni wasichana wanasidanga hapa, si hata atakuja kunichapa. Anasema mtoto na si nitakuja watoto wameibiwa. Juu kila mtu anasema mtoto anafanana na bwana yake, mtoto anafanana na bwana yake. Hebu niambie vile mimi nakuanga na mambo, nitafungia watoto kwa nyumba au nitafanya nini? Na mpaka unakuta anamwangalia kila pahali. Kila pahali. Hata na sio sana watoto nitaweka wapi wasije wakiangalia na si nitakuja wameibiwa.
Na Kaki mwenyewe sasa yuko wapi?
Sasa hii sijui ako wapi mimi. Sijui ako wapi. Mimi sijui ako wapi.
Amekuachia ulezi.
Juu hata si mwanange. Hata nafurahianga akienda juu hata akiwa kwa nyumba hakuna kitu ananisaidianga nayo. Hapana, nafurahianga sasa ameenda tunalala na usalama. Juu akikunywa mapombe yake ni kutupiga na mawe kwa nyumba, kuchota maji akiingia kwa nyumba, tunalala na watoto tumesimama hivi. Zamani ilikuwa tunatoroka na watoto. Akikuja watoto wake wamtambui, wakimuona ni kutoroka. Akianza hiyo vita, mlango imefungua, ni mtu alikwenda zake.
Watoto na miaka mingapi mama?
Kuna ka miaka 6, miaka 4 na nusu, miaka 3 na aka miaka kaka miezi 9. Sasa aka ka miezi 6, hata hiyo wakati anifuata, kuna wakati ananiangushaga chini huyu mtoto mdogo. Watu hawawezi kumkaribia, si wanasemanga ni mwenda wazimu, juu atakugonga na mawe. Sasa kileta furugo, watoto wakiona kamwanya kupita, wanakimbia kila mtu na njia yake. Na ni mwendo wa saa 8 saa 9, saa 8 saa 7.
Mama Esther, ukimwangalia Kaki ama Ann na kile ambacho wewe mwenyewe ulivyomchukua Ann akiwa mdogo ukisema kwamba huyu ni mtoto nitamlea mimi mwenyewe, na yule Ann ambaye yuko kwa hivi sasa, unahisi vipi kwa moyo wako? Unahisi vipi?
Sasa mimi naomba tu Mungu amsaidie. Juu hakuna mtoto hawezi haribika. Hata mtoto umezaa anaweza haribika. Unakuta wengine wamesaliwa na wameharibika. Juu kama wanatembeanga na wao, si wamesaliwa na wazazi wao na wako pamoja. Kwa hivyo siwezi sema ati niseme singemchukua hiyo kitu semangi. Hapana, mimi naomba tu Mungu amrekebishe.
Hata kuna wakati nakaanga nasema mama, mimi nikipata mtu akunilipia college, mimi nitaenda college mama, nipate kazi, hata nijisaidie. Juu hata hii kukunywa kwangu na nikiamka nione nyumba hakuna kitu, ndio naonanga kwa kilabu huwezi kosa wanaume kukununulia kitu.
Na sasa hii unaishi na watoto vipi?
Sana nakaa tuna watoto hivyo.
Aje. Wana mahitaji yao, maanake hao wote umewataja ni watoto wadogo, mwanzo wa miezi 9 pia.
Nakaa hakuna mashida, tukikosa tunakula. Kale kananipatanga stress ni aka kadogo. Juu haka ni mtoto kama ziwa na mandisi ni 3 ni 25. Sasa juu siwezi nunua mandisi ya 50, kana kulanga hiyo mandisi 3. Tukikosa napiga kauji, naomba mama kauji, kaunga tunapiga kauji, tunakunywa, tunarara. Aka kadogo tu akararangi juu ya jaa. Hawa wengine wanavumilianga. Lakini wasiona ni watoto wadogo juu ya shida, tukikosa chakula. Naambianga
Hiyo 25 ya mandizi yenye unasema unatoa wapi?
saa ingine nikipata Dodoma na usanga. Na usanga. Ukipata Dodoma ya kuuza unauza. Juu hata mimi hata mtu akinipatia, tuseme nipatie hata kama disi moja ni ati nikule na hakuna maziwa, hiyo disi nitauza kidogo ninunue maziwa nibakishie huyu mwingine. Nibakishie kaka mtoto kadogo.
Na manguo na nini mnatoa wapi?
Manguo sana sana tunaokotaka kwa takataka. Tunaokotanga, tunakuja tunafua. Tunaokotanga kwa matakataka.
Matakataka maeneo gani?
Hizo tunaandaga kwa si wale watu, sio watu wanatupanga. Sasa tunaandaga mapema saa 11 juu kuna lori inakujaga kuchukua hizo vitu. Sasa tunaandaga saa 11 kabla hao watu wa lori wakuja. Juu akikuja anachukuanga zote. Sasa tunaandaga mapema ndio wale wakitoa kwa manyumba tunachukua kile kitu kazuri tunapata hapo. Ndio tunafanyanga.
Na ukifanya biashara hiyo ya kwenda kuokota nguo nini nini, kitu gani ambacho unapata wewe mwenyewe kwenda kuuza? Ama ni nguo ambazo unachukua wewe mwenyewe unavalisha na wajukuu wako?
Hiyo nguo siwezi uza. Hizo tunguo nitafulia watoto. Tufue tunguo, maplastiki ndio tunausanga. Tunguo siwezi fua, siwezi uza. Tunguo ni ya watoto. Na unaanza napata hata yangu. Si unaona kama hii? Na si ya duka hii. Tunapatanga kuna watu wanatupanga tu vitu tuzuri.
Hii unasema umetoa kwa
Ni za takataka hizi.
zote?
Ni takataka hii, ni vitu ya takataka hizi. Tunapatanga hata viatu unakuja unaosha unafaa. Unapata hata watoto unafua, unawafulia. Wanafaa. Hata tunataka unataka hata show unapata tu huko unakuja unafua.
Wow. So Esther, ungependa tukufanyie nini siku ya leo?
Mimi ningependa hata kama ni biashara mniwekee ndio niweze kulea hawa watoto.
Biashara aina gani? Maanake umefanya biashara nyingi.
Sijafanya biashara ya kaduka. Ningepata kaduka ningefurahia sana kaduka. Juu hata nitalea haka kadogo nitakuwa tukikaa nako pamoja tu hapo. Juu hata huko hapa nakwambia nataka kuuza Dodoma, siendangi na mtoto juu ni kwa barabara. Mtoto atashika baridi. Na akigojeka sina pesa ya kumnunulia dawa.
Na kabiashara kaduka ni ka pesa ngapi?
Unajua sijawahi weka duka.
Ukibudget tu unasema ni pesa ngapi?
Hapana, siwezi, sijawahi.
Huwezi jua. Unataka kuuza nini?
Siwezi jua, Na ningepata hata si duka hii ya duka ya masukari ya kaunga, juu unajua ukiuza hiyo maduka, ukiweka duka ya hapana, hata kama ni ya packet, unajua watoto watakula hapo.
Hiyo ya kupima.
Nataka ile kitu nitakuwa nikitoa napigia watoto wangu. Hata kama ni mchele na tuma nini viazi. Sitaki ati nimeweka duka na toa pesa na kununua. Nataka ndio duka tu nilee watoto na hiyo kaduka. Ndio angalau wakuwe wakubwa na kusoma. Kwanza masomo niko na shida sana. Wanaanaka kwa darasa wanakosa vitabu na sida kwa darasa hawajasoma, hawana kitabu.
Na uniform.
Uniform nikupatie na watu, nilikuomba majirani, nikupatie na watu. Mimi sijawahi enda kwa duka kununua uniform, juu sina pesa ya kununua. Ni watu tu wananichangia.
Na mtoto wako ajali watoto kabisa.
Huyo ajali watoto na akienda kwa klabu anunua na mtu ka chips na kakuku anakuja anajifungia kwa nyumba na kula peke yake. Anasema kila mtu na maisha yake. Nyinyi endeni mkaambie mama yenu awanunulie. Sasa mimi
Nyanya sasa unaitwa mama.
watoto wananitaka mama, hata yeye anawaambianga mimi ni mama yao, mimi si mama yenu. Itiseni mama yenu kila kitu mkitaka, si ndio mama yenu pale, itiseni mama yenu. Watoto hawezi mkaribia, utachapa kofi, atachapa kofi. Umkaribia akiwa mlevi, atachapa mtoto kofi anguke. Anawachukuanga na watupaniza chini tukikosana. Tukikosana mwambianga aenda.
Anatupaniza watoto chini, hawa watoto ni watumaka unisumbue hivi hawa. Sasa hata isitakange akuwe karibu na watoto sana. Juu anasahau watoto huyu. Ananga haja na watoto huyu. Ananga hata ananga huruma na watoto. Hata kuvua nguo hawezi wafulia. Hawezi. Hawezi. Sina kanga hapo nje hawezi fua. Hakuna kitu anaweza nisaidia. Hakuna hata ni mimi na kazi yote kung'ang'ana na kazi yote.
Kwa hivyo ile kazi ambayo ulikuwa ukifanya kitambo ile ya kuuza chang'aa uliacha kabisa?
Hiyo kitambo na hiyo mambo kanisa nikasahau.
Hauna uraibu wowote?
Hiyo ndio niliachana na hiyo mambo. Niliachana na hiyo mambo kabisa, hata siwezi rudia hiyo kazi. Siwezi saka kazi na husiana na serikali, mimi sitaki hiyo kazi, niliachana kabisa. Juu nilikuwa ni mbio kukimbizwa. Unasikia askari ndio hawa ni kukimbia. Huku makoti nimeumia sana nikimbia. Nikaona sasa hii hapana. Wacha niachane na hiyo kazi kabisa kabisa, hiyo kazi niachane nayo kabisa. Niachane hiyo kazi kabisa.
Okay, sawa mama. Basi najua watu wengi wanakutazama kwa hivi sasa na ama kwa hakika kuna jumbe moja hapa imesema huyo mama amejaribu na umejaribu kweli. Maanake katika umri wako ungependa pia kupata matunda ya mtoto wako, lakini badala yake ni kwamba unaanza ulezi upya. Tunakurudisha tena miaka ya nyuma kwa wewe kuweza kulea pia mtoto wa miezi 9 ambayo si jambo rahisi. Kwa umri wako umesema uko na miaka 62.
Na nimekwambia huyu watoto wake hawanyonyangi. Akisaa saa hivyo,
Anakuachia.
chui.
Pole sana mama. Na kwa haraka haraka tu labda uweze kusema uko na simu?
Niko na simu.
Tuweze kukusaidia siku hii ya leo. Uweze kusema nambari yako. Unajua nambari yako?
Hapana, hii simu sijui laini, nitakupatia laini.
Kuna nambari? Bill nadhani yako nayo, labda tuweze kuweka nambari yake.
Siweke hiyo firo.
Tuweke nambari yake kwa screen kwa hivi sasa mtazamaji. Kwa yule yeyote ambaye angeweza kumsaidia Esther siku hii ya leo, hata unamwona anatoa sim card kabisa. Na nipatie tu, nipatie. Ameandika tu nambari yake 0706, si ndio hiyo? 681 339, 0706 681 339 ndio namba ya Mama Esther. Anasema anaomba usaidizi hasa kwa ndio hiyo inalia 0706 681 339. Naona tayari mmeshaanza kumpigia Mama Esther. Pole sana kwa aliyokupata, na natumai kwamba huu utakuwa ni mwanzo mpya, mwamko mpya. Najua umepigana sana kuweza kulea watoto, wajukuu, na kwa hivi sasa uko peke yako, na nahisi kwamba simu zinazolea kwa hivi sasa ni simu za kusaidia wewe siku hii ya leo, na maisha yako huenda yakabadilika kuanzia siku hii ya leo.
Sana Mungu.
Asante sana. Na mtazamaji, alikuwa ni Mama Esther ndani ya studio, na baada ya muda usiokuwa mrefu pia tutakuwa na mgeni mwingine. Nakumbuka niliweza kuambia kisa chake kifupi tu. Anasema kwamba maisha yake yote, familia yake yote kwa hivi sasa inamuita mchawi na haelewi ni kwa nini anaitwa mchawi. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa naye ndani ya studio. Sende mbali.